Mwingine ila Mungu wa mbingu.
Wa mbinguni.
Amri ya kwanza katekisimu
Inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
utamwabudu Mungu Sasa amri ya kwanza kwa Biblia na katekisimu iko sawa ama iko sawa?
Iko sawa.
Wamepita ama wajapita?
Wamepita.
Amri ya pili kwa Biblia
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukizao.
mfano kilicho wala wala maana ni na na kwa Kumbe amri ya pili nasema usichonge sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Amri ya pili katekisimu.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Wako na amri ya pili katekisimu?
Hamna.
Waling'oa. Wamekosa amri ya ngapi?
Ya pili.
Haya, amri ya tatu kwa Biblia.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amri ya tatu katekisimu.
Ehe, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Amri ya nne katekisimu. Ya nne kwa Biblia.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kumbe amri ya nne nasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Itakase.
Amri ya nne katekisimu.
Waheshimu baba na mama yako.
Sasa unaweza jiuliza kama hawana amri ya pili na ya nne, imefuaje zimekuwa amri kuu Haya, amri ya tisa kwa Biblia.
10? Usimsujudie jirani yako uongo.
Usimsujudie jirani yako Amri ya tisa katekisimu.
Uongo. Usitamani mke wa mwenzako.
Sijui kama mnanielewa. Amri ya tisa kwa Biblia inasema usimsujudie jirani yako nini?
Uongo.
Amri ya tisa katekisimu inasema usifanye nini?
Usitamani mke wa mwenzako.
Amri ya tisa kwa Biblia, ya 10 kwa Biblia
Inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake,
wala
wala ng'ombe wake, wala punda wake.
Amri ya 10 ni ya ngapi na ya ngapi?
Ya pili.
Ndio naona wakachonga sanamu ya Maria. Mtu anaenda kupigia simiti magoti imusamee dhambi. Wanamwambia hapana, nataka kuingia na Yesu wa nini?
Yesu wangu.
Maana wewe matatu Yesu wachonga sanamu amri ya hii na wakataa ambayo tuliangalia jana 2 plus 4 kusudia Bwana Yesu asifiwe.
Salama. Yesu. ya Mungu
Bwana Yesu. Alafu nikuonyeshe uko na kesi ya kujibu nani?
Kwa Mungu.
Kwa Kristo. Matendo ya Mitume 2. Kubali umedanganywa na ukubali.
Pia Petro na mitume wengine
Wakauliza Petro na mitume wengine wakamuuliza,
utendaje ndugu zetu?
Ni wangapi ambao wamefundisha tena kwamba Yesu imani zimeiwa, Yesu anatuita, karibieni kwa haraka, kabla nikapotea, nisaidie nitembee na katika tunapomaliza. Yesu nakupenda, hajakuita mtu shetani. Sema ni vile umedanganywa, kwa sababu wengi wanasema piga hatua tunapomaliza. Songa upande na mesha. Wengine wetu ni wagonjwa, kuna mama pale kuna ugonjwa, kuna Mungu anayeponya. Jina lako litukuzwe katika wanawake Mwenyezi Mungu Baba na Mungu tupendaye. Kuna wengine wetu wako hapa wanahitaji katika masuala ya familia, wamelemewa, wakumbuke na kubali waokolewe, maana hivi karibuni historia dunia. Hebu Kristo jidhihirishe kwetu, kuja jiunge na kikundi kesho. Karibia tunaingia pia mafundisho zaidi. Korona ilitokea wapi? Nani aliileta? Kuja uone, maana historia dunia inafungwa. Ujikaribia huku ndani. Mungu awaongoze.